Dhidi ya Kagera Sugar.
Nafikiri Kagera wanapaswa kupiga hesabu ya kushambuliwa zaidi kuliko wakati Chone vipi? Huyu Chone na shida huyu.
Yaani wapige hesabu za kushambuliwa. Okay.
Yani hicho ndo atmosphere ambayo Kagera wanapaswa kujiandaa. Ukisoma baadhi ya nukuu za maandiko anasema walikutana na kuna mtu, watu walienda na marungu, sime na mikuki. Ndio nyakati kama hizi you do expect Yanga wataenda na kila kitu ambacho kitawafanya wawe safe kwenye eneo la kushambulia na kupata matokeo ya msingi. Nafikiri hesabu zao nyingi zitakuwa hapo kwa sababu ndio wakati pekee ambao wanaweza kafanya kitu kilicho bora zaidi baada ya kutolewa kwenye ile michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. You do expect that. Na kinachobaki ni wao Kagera ndio ambao wanakwenda kuamua Yanga Afrika wao watachezaje kwa nafasi ipi na watachezaje kwa ufanisi upi. Yaani mtu ambaye anakwenda kuamua mechi hii nafikiri ni Kagera mwenyewe zaidi kuliko Young Africans, kwa sababu you do expect kwamba Yanga ataenda akiwa amekamilika kwenye mchezo huu, akiwa na mahitaji makubwa na atalazimisha pia kupata matokeo makubwa, kitu ambacho Kagera wanapaswa kuwa makini na wanapaswa kuwa bora kimbinu, lakini pia hata kiutekelezaji wa hizo mbinu zenyewe, kwa sababu mipango sio matumizi. It's a very tough game kwa Kagera na wanapaswa kuingia na tahadhari kubwa kwenye mchezo kama huu.
Sawa, tuna kambi ya matibabu ya kibingwa hapa ndani ya Bao la Asubuhi. Tukimaliza kujulishana kuhusiana na kambi hii hapa, wanamichezo wote tunataka tuwe safe, lakini pia tuwe na afya njema zaidi. Unafahamu magonjwa ya masikio, pua, mdomo, koo, saratani ya koo, saratani ya puani, lakini pia damu kutoka puani, uti wa mgongo, maumivu ya mgongo, maumivu sugu, lakini pia tonsils na magonjwa mengine mengi mnayafahamu na amekuwa akisumbua jamii yetu mara kwa mara. Sasa kambi ya matibabu ya kibingwa na bobezi chini ya madaktari kutoka India na Tanzania. Nakiona katika mchezo huu nitakwambia, naiona Kagera ikitoa kila kitu kwenye kambi yao kwa ajili ya mchezo huu, kwa sababu hali walionayo sio nzuri, nafasi waliopo pia sio nzuri, lakini pia mpinzani ambaye wanakwenda kucheza nao wakicheka tu sio mzuri.
Mimi nafikiri kuna kitu kimoja ambacho sasa hivi Yanga wanapambana nacho. Sio tu watakapokutana na Kagera. Yanga akishindwa kuwa bingwa wa msimu huu wa ligi huenda akapoteza wachezaji wengi wazuri.
No.
Wachezaji wengi hawa kina Ziki, kina Pacome Zouzoua, huenda Yanga ikawapoteza kama atashindwa kuwa bingwa. Kwa sababu miongoni mwa vitu ambavyo hawa wachezaji wanavifanya wanapokuja huku ni kuendelea kuzitengeneza CV zao, sio kwa sababu tu wameza Tanzania, lakini wameza timu ambayo inafanya vizuri kwa maana ya kushinda ubingwa na kuwa na uwakilishi mzuri wa kimataifa. Yanga isivyo bahati kwenye michuano ya kimataifa hawajawa na wakati mzuri, ukitoa msimu wa mwaka juzi ambao walicheza fainali ya kombe la shirikisho, lakini mwaka uliofuata wametoka robo fainali. Mwaka huu tunavyozungumza wameishia hatua ya makundi. Tafsiri yake ni kwamba bado kwenye michuano ya kimataifa Yanga hawajawa na ushawishi mkubwa kwa wachezaji kutoka nje. Sasa hivi ili Yanga atengeneze ushawishi kwa wachezaji kutoka nje, maana yake anatakiwa ashinde ligi kuu, aendelee kumaintain hicho kitu, ili wachezaji wanapokuja wana uhakika kwamba tayari tuna timu ambayo ina uwezo wa kuchukua ubingwa na tuna uwezo sasa sisi kama wachezaji kwenda kupambana kwa ajili ya mechi za kimataifa. Aliwahi kuzungumza hapa Rais wa Young Africans namna gani ilikuwa ngumu kumshawishi Aziz Ki kuja Yanga ambayo haina records nzuri kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo Kagera Sugar wanakutana na timu ambayo uhitaji wake kwa sasa sio tu kushinda dhidi ya wao, ni timu ambayo inataka kutetea ubingwa kwa maslahi mapana ya maendeleo ya klabu yao, kwa sababu itakuwa ni ngumu zaidi kama Yanga atakosa msimu huu ubingwa wa ligi alafu aweze kushawishi wachezaji wakubwa kuja msimu unaokuja kwa ajili ya michuano ya kimataifa na ligi kuu. Sasa hivi Young Africans wanachopambana ni kuhakikisha wanashinda mechi zao, washinde ubingwa wa ligi ili waweze kuendelea kutengeneza utawala kwenye ligi, alafu iwe rahisi kushawishi hata wachezaji wengine kuja. Sasa imagine timu unaenda kumsajili mchezaji anakuuliza rekodi zenu za miaka 5 6 ilikuwaje? Unaambia bwana, kuna nyakati tulikosa ubingwa tukaja tukachukua mara tatu mfululizo kwa mfano, alafu tumekuja tumepoteza ubingwa kimataifa, timu haina records nzuri. Mchezaji anakuwa yuko 50-50 kwa kukubalia au kuwakatalia, lakini ushawishi mkubwa utaendelea kubaki kama klabu inaweza kushinda mechi zake na ikachukua ubingwa wa ligi Na inakuwa rahisi kwa wachezaji kujua kwamba okay, hii timu kwenye domestic challenges ni timu ambayo inafanya vizuri na ndio watawala wa ligi ya Tanzania. Issue hapa kwetu sisi ni kwenda kusaidiana kuipeleka mbali kimataifa. Kwa hiyo Kagera anacheza na Yanga ambayo ina njaa ya kumaintain hiyo status ya kuwa mabingwa wa ligi. Failure to do so, Yanga watakuwa na wakati mgumu kushawishi wachezaji wakubwa kuja kuchezea timu yao. Imagine hichi kipindi wameweza kuwapata kina Pacome Zouzoua, kina Aziz Ki, ni kwa sababu tu timu iliwahi kushinda ubingwa. Yanga isingepata ubingwa ingekuwa ngumu kupata wachezaji kama aina ya Aziz Ki, kina Pacome Zouzoua, kina Yao Kouassi Attohoula, kina Joyce Lomalisa, Shadrack Boka. Hawa wachezaji wote wamewapata kwa sababu timu iliweza kumaintain hiyo status ya kushinda ubingwa wa ligi. Na ndio maana ilikuwa angalau una uwezo wa kumshawishi mchezaji kwamba sisi ndio dominant wa ligi ya Tanzania. Sasa hivi tunachohitaji kwenye project yetu ni kuwa na uwakilishi mzuri kwenye mechi za kimataifa, ndio kitu ambacho bado kinatusumbua. At least hapo unaweza kumshawishi mchezaji. Lakini hata ningekuwa mimi mchezaji, timu haishindi ubingwa wa ligi ya nyumbani, ni ngumu sana mimi wewe kuniaminisha una uwezo wa kwenda kucompete kimataifa. Kama nyumbani kwako tu kuna kushinda ligi ambayo nikifanya research kama mchezaji nagundua ni ligi ambayo mnagombea ubingwa watu wawili tu kila msimu. Yaani wewe katika ubingwa ugombea watu wawili, wewe unashindaje kuwa bingwa? Alafu unishawishi mimi nije kuchezea timu yako eti tutafanikiwa kimataifa. No, you have to dominate kwanza, tawala ligi ya nyumbani, then nishawishi nije kucheza kwako. Na uwezo nikakubaliana na wewe kwamba tuna uwezo wa kufanya kitu cha kipekee kwenye michuano ya kimataifa.
Sawa. Kagera ndo pengine inaendelea kuzama, ama mchezo huu pia inaweza ikautumia kama anga pia hayuko vizuri sana.
Hapana, Kagera huu mchezo hawezi kutumia kama advantage hata kidogo. Yaani ni mchezo mgumu kwa upande wake.
Siku ukienda Kagera wewe na mashaka.
Hauwezi, sasa si ukweli. Hauwezi kuwa mchezo kwamba sasa huu mchezo ndo tunataka turejee, turudi kwenye winning ways. No, kuna michezo ambayo ukitazama mnaambiana kabisa kwamba fanya tufanyalo, lazima tuchukue alama kwenye huu mchezo ili turudi kwenye ile winning mentality. Lakini kwa mchezo dhidi ya Young Africans huu unacheza away, unachokwenda kukitafuta ni sare, na ukiangalia matokeo yako ya hivi karibuni hayaridhishi. Kwenye michezo mitano iliyopita una sare tatu, umepoteza michezo miwili na umepoteza kwa kuconcede mabao matano kwenye mojawapo ya mchezo dhidi ya Simba. It means hauko vizuri. Kwa hiyo Kagera Sugar wanaingia kwenye huu mchezo wakifahamu fika kwamba hawako vizuri. Kwa hiyo wanachoingia kukifanya ni at least kuona kama wanaweza wakaondoka na alama. Sasa kwenye kufanya hivyo, kujaribu kuondoka na alama, unacheza dhidi ya Ruthless Young Africans, dhidi ya Dodoma, dhidi ya Fountain Gate, dhidi ya Mashujaa. Pote wamekuwa Mashujaa wameshinda tu mabao matatu, lakini mechi zilizobakia wameshinda mabao manne. Hapo sijaweka Copco ambapo walishinda mabao matano, dhidi ya Mazembe walishinda mabao matatu. Kwa hiyo wameishaanza kuweza kufikisha mpira ndani ya kamba. Ni michezo tu miwili ambayo kwenye michezo takriban 7 iliyopita hawajafanikiwa kufikisha walau mabao mawili, dhidi ya Al Hilal wakifunga bao moja away, dhidi ya MC Alger wakishindwa kuweka mpira ndani ya kamba, lakini michezo mingine yote hiyo walikuwa wakiweza kufunga kwa idadi nzuri ya mabao. Sasa ukienda kukutana na Kagera Sugar ambayo imekuwa hata ikutana na mid table teams bado ina struggle, it means mbele ya Young Africans siku ya kesho watakuwa na mchezo mgumu sana. Lakini kama ambavyo wanazungumza, this is football, jambo lolote linaweza likatokea, lakini on paper, kwenye makaratasi, yani kwa mfano ili kusudi waweze ku at least kupata alama, Kagera Sugar inabidi work rate yao iongezeke kwa kiasi kikubwa. Kama walikuwa wana sprint kwa labda hatua 20 30, inabidi wa sprint mpaka hatua 50 mpaka 60. Lakini wakiendelea kutoa kile ambacho wamekuwa wakikitoa, mchezo utakuwa mgumu kwa upande wao. Nakumbuka Young Africans wamekuwa na michezo mingi ambayo ni ya ushindani, yani wamekuwa wenyewe hawajatulia, lakini Kagera wamekuwa tu na mechi ambazo za kirafiki na hapo wamezicheza hivi karibuni, lakini muda mrefu wamekuwa hawana mechi. Kwa hiyo unakwenda kukutana na Young Africans ambao bado damu yao imechangamka, yani bado wana ile fitness ya kimchezo ukilinganisha na wao Kagera Sugar. So yani advantage nyingi ukizitazama unaziona kabisa ziko kwa Young Africans, but anything can happen. Lakini kwa ugumu huo, ili Kagera Sugar waweze kupata hata alama mbele ya Young Africans kwenye mchezo wa leo, na Young Africans wanataka kuutumia huu mchezo ili waendelee, kwa sababu wakishinda wanapanda mpaka nafasi ya kwanza, then wanasubiri kutazama nini, kitu gani ambacho Simba atakuja kukifanya. Na mara nyingi unapokuwa pale top, unachokuwa unakifikiria ni kushinda mechi zako. Imagine unahitaji mwenzako anakushinda alama moja, then udondoshe alama. It means sasa hapa maombi yako yanakuwa ni mengi ya wewe kushinda mechi zako, lakini kumwombea na mwenzio njaa, kitu ambacho kidogo kinakuwaga kigumu. So they have to win na watapambana ili kuweza kushinda.
Sawa, tukirudi hapa tunakuja Na draw kubwa kuliko ya shilingi 150,000. Kwa hiyo kama unatusikiliza, hii ni Bongo FM, kampa kampa tena, na jinsi ya kushiriki, nenda kwenye menyu yako ya simu, kalipe bili, weka namba ya kampuni ambayo ni 553111, kumbukumbu namba ni 333 ama neno Bongo. Ukimaliza kiasi ni shilingi 1000, namba yako ya siri hapo ruhusu muamala. Tuko na kitu kipi hapa ndani na tukikisikiliza, tukirudi kuambia mambo mazuri zaidi ndani ya hili. Sikiliza kwa umakini.
Karibu katika usiku wa kipekee wa Valentine tarehe 14 Februari 2025, Peacock Hotel tunakuandalia romantic.
Nikitazama Kagera na timu nyingi ambazo zimekuwa na uwiano huo, nikisimama na Kagera hapo hapo pia naona kama Kagera haijawahi kupiga hatua toka ligi hii inaanza, haijawahi kumove toka ligi hii inaanza. Shida iko wapi? Mbona kama wanatumia ligi kwenye manufaa yao labda binafsi, ama pengine labda hawako serious kwenye ligi, wanatafuta nafasi yao ya kutokushuka daraja, ndo standard ambao wamejipa kwenye ligi yetu. Shida iko wapi kwa Kagera?
Kagera wanapiga mark time. Timu yao haijawahi kuingia kwenye top 4 kwenye hata hii miaka 10, ukipiga miaka 15, 20. Hiyo ni timu ikiingia kwenye top 4 ya ligi. Na unajua changamoto ambayo nimeiona kwa hizi timu nyingi ambazo ni timu kampuni, ni timu ambazo matajiri watahakikisha tu timu haishuki daraja, ili mradi jina lisipotee kwenye branding, likibaki wao biashara zao zitaendelea kufanyika. Lakini kwenye uhalisia kwamba wawekezi wa compete kwa ajili ya ligi, uwezo huo kifedha wanao, lakini huoni wakiinvest kwa sababu wao wanaamini mpira ni sehemu tu ya kutumia kama sehemu ya kupitisha matangazo ya biashara zao, alafu maisha mengine yanaendelea. Na hii imekuwa tofauti kidogo. Angalau nimependa kwa Azam FC licha ya kwamba ni timu kampuni, lakini Azam FC kuna namna unaona huwa wanajipapatua kushindana mpaka kucheza hata hiyo fainali ya FA. Kacheza misimu miwili mfululizo na Yanga, licha ya kwamba anapoteza, lakini unaona kweli kuna kitu anashindania. Azam FC watazame hata kwenye ligi wana compete, msimu uliopita wamemaliza wa pili. Sasa hivi tunazungumza, unaona kwenye ligi angalau ndio timu ambayo ukitoa Yanga na Simba, Azam ni timu ambayo inajipapatua kweli kweli kushindana na hizi timu mbili, kukaa katikati yao. Lakini the rest hizi timu nyingine ambazo ni timu kampuni au Kagera Sugar, Mtibwa Sugar ambao wameshuka daraja, wale pia ilikuwa hesabu zao ndo kama hivyo, yani wanacheza ligi lakini hawataki kushuka. Ila huwaoni kama wana malengo ya kusema eti wataingia top 4 au watachukua ubingwa. Hapana, wao wanachotaka kuona timu tu inaendelea kuexist ili jina la biashara liendelee kuexist, wafanye biashara zao. Sasa isivyo bahati katika maendeleo ya mpira wa miguu, wao pia wanajikuta wana mchango mdogo kwenye kuchangia, kwa sababu hawasajili wachezaji wenye ubora mkubwa wa ndani au wa nje. Ni kwa sababu tu hawataki kutumia pesa nyingi kwenye kuwekeza kwenye biashara ya mpira. Wao walichochagua ni kuangalia tu mahitaji ya muhimu ya lazima ya timu yamepatikana, timu imekula, timu imelala, imesafiri, tuna kocha anayetambulika, tuna wachezaji ambao wanajulikana wanacheza ligi kuu, basi hapo timu haiwezi kuendelea na haiwezi kuwa na mabadiliko yoyote. Na ndio maana ukiangalia vitu ambavyo vinachekesha kwenye hizi timu kama Kagera, mara nyingi wanaobadilika ni makocha na sio wachezaji. Kuna wachezaji utawaona wako pale misimu mitano sita,
Yes. Yaani na kuna namna Mtibwa pia alishuka hivi hivi kwa staili hii ya kurelax.
hivyo hivyo kama Kagera Sugar. Na hata Kagera wamewahi kunusurika kushuka.
Yes.
Kagera wamewahi kunusurika kushuka.
Nakumbuka msimu juzi
Walicheza na Pamba
Mafanikio yao makubwa Kagera, nafikiri tangu nimepata akili timamu, ilikuwa ni kumfunga Simba hapa mbele ya Rais Magufuli.
toka amepata akili
Walimfunga goli moja,
Chisano, tafadhali.
timamu.
ndio wakashindwa kumfanya Simba achukue ubingwa kwa furaha.
Hapo toka amepata akili timamu.
Yaani sijawahi kuona wapata mafanikio, walifunga
Isano.
Na wakati huo kuna mtu hapa alikuwa Kagera.
Simba mbele ya rais na walikuwa wa kwanza.
Ila Kagera miaka hiyo amewahi kuwa nafasi ya tatu.
Kuna yes, na sio tu nafasi ya tatu.
Sio tu nafasi ya tatu.
Kuna wakati ambao Kagera walikuwa na timu shindani.
Si zamani sana, si miaka 30. Aliwahi
Choni.
Kuna wakati ambao Kagera wanafikiri walikuwa na timu ya
kushika nafasi ya tatu. Yeah, sure.
Yes.
ushindani. Nikiri kwamba miongoni mwa timu ambazo zilikuwa na mpira mkubwa ilikuwa ni pamoja na Kagera Sugar.
Yes. Kabisa.
Ukirejea nyuma ya mwaka 2011 huko nyuma, ni timu ambayo ilikuwa inatengeneza wachezaji wengi bora sana. David Charles Luhende, wakati anaenda Young Africans, Mohamed Hussein Zimbwe, nafikiri ndio product bora zaidi ya mwisho mwaka 2014, lakini kina Geoffrey Taita, huyu Asukile Benjamin, lakini pia walikuwa na watu kama kina Teme Felix Mnyama ambaye sasa hivi namuona ni assistant coach sehemu, walikuwa na Atupele Green chini ya mwalimu Mrage Kabange pamoja na mwalimu Jackson Mayanja.
Yes.
Walikuwa na timu bora sana ambayo ilikuwa inaweza kucompete kwenye nne bora ama tatu bora, wakishindana wao na Mtibwa ya kina Shaban Nditi. Lakini baada ya hapo maji tangu wameanza walikuwa wanavaa jezi nyekundu, tangu walivyovaa jezi ya kijani ile mafanikio yao yamekuwa haba.
Sawa, kwamba waliwahi kufika katika nafasi nzuri na Upete amezielezea nafasi hizo kwa upana kabisa. Kagera ni kama imekuwa nimepata story kwamba timu hizi Kagera, Mtibwa ni timu ambazo kwenye kulipa wala hazijawahi kuchelewesha maslahi ya wachezaji. Kwenye zile signing fee, yani kila kitu kinakuwa kimenyoka.
Kabisa.
Lakini ni kama target za viongozi sio target za ubingwa kabisa. Yaani ukienda pale basi labda Sukari inakuwa promoted kuliko timu.
Yani amezungumza vizuri sana. Amezungumza vizuri sana Chisano hapa kuhusiana na swala la wamiliki wa hizo timu. Unajua kuna kipindi tulikuwa na, sasa hivi ni Director of Competitions, mkuu wa mashindano, mkurugenzi wa mashindano wa Young Africans Ibrahim Mohamed, wakati huo alikuwa ni CEO wa Kagera Sugar, tulikuwa naye hapa.
Mkurugenzi wa mashindano wa Young Africans Ibrahim.
Nilikuwa na maswali yangu mengi ya kumuuliza. Aliyajibu vizuri, lakini bado kuna kitu ambacho Kagera Sugar hawajakifanikisha. Yaani wamekaa, naweza nikasema kibiashara zaidi. Yaani timu yao iko pale ili kusudi waweze kufanya biashara kwa upande wao. Lakini ile timu kwa mfano ukiweza ukaenda hata pale ambapo sasa ni mjini, ambapo una expect kwamba utapata watu wengi, haikai mjini. Yaani kutoka inapokaa Kagera mpaka kuweza kufika mjini ambapo inacheza mechi zake pale Kaitaba, unaweza yani ni urefu mkubwa yani ili kuweza kufika. Sasa unakuta wanakaa kule, ina maana kwanza hata wao uhusiano wao mkubwa pamoja na tuseme watu wa Bukoba mjini ambapo wanakwenda kucheza mechi zao, ambapo wanategemea kwamba hawa watu kila mechi watakuja kututazama, uko mdogo. Picha linaanzia hapo. Ni kitu ambacho tulikuwa tukizungumza, akasema kwamba wanajaribu kuona kama, unajua mfano timu hizi ambazo zinaishi maeneo fulani, unakuta wanaenda kwenye hizi charity, unakuta wanahusiana moja kwa moja, wanafanya mazoezi kwenye kiwanja hicho ili kusudi watu waweze kwenda kuwatazama. Lakini Kagera anaweza akaenda kwenye kambi huko ambapo wanakuwa na anakaa kwa muda mrefu kabla ya kuja mjini. Kwa hiyo anakuja tu siku za mechi. Kwa hiyo unakuta hata na wakazi wa pale wanaiona kama ni timu mpya. Kwa hiyo kuna kitu ambacho bado hakiko sawa. Yaani labda watakuja kupata somo au kushtuka siku ambapo na yenyewe itaguswa ikaweza kushuka daraja. Unajua ile hali ya kwamba okay, tunaweza tukasalia, tunaweza tukasalia, wanashindwa kuona kwamba okay, kama tunaweza kusalia, wana hiyo belief. Wameshindwa. Kuna kitu waga wanasema unatoka kwenye analogia unakuja digitali. Wameshindwa kwa sababu timu nyingine ukitazama usajili wanaofanya, namna ambavyo wameamua kucompete wao kabisa, unaona bado wako nyuma kwenye zama zile za zamani kuamua kuingia kwenye kucompete. Lakini mimi naamini siku ambapo wataguswa timu labda ikaweza ikashuka daraja, then wataona okay, we have to do something. Na baada ya hapo wakaona okay, timu ilikuwa inatupa faida gani, wataona umuhimu huo na hata kuihusanisha timu pamoja na watu wa pale. Kuna kitu ambacho tulikuwa tukizungumza na hapa, hata kulikuwa kuna mjadala mkubwa kuhusiana hata na watu ambao wanawasajili ndani ya timu. Yaani unakuta timu ina watu, kuna kipindi ile timu ya Kagera Sugar ilikuwa wachezaji wote waliosajiliwa haumpati mchezaji hata mmoja kwamba huyu ni mwana Kagera. Baadaye ndo kidogo wamerecruit wachezaji kadhaa ambao ni wana Kagera. Kwa hiyo hiyo yes, yani kwamba mtu aone kwamba kwa mfano Mbeya City.
Mlikuwa mnatamani wachezaji ambao ni wanyu.
Mbeya City ilikuwa ni mfano mzuri. Ilikuwa ina watu wengi kwa sababu gani? Huyu ni wa kwetu, huyu ni wa kwetu, huyu ni wa kwetu.
Huyu Mnyakyusa, huyu nini hivi.
Yehe, huyu nini? Lakini timu sio swala la moja kwa moja kwamba ni hivi, lakini iwepo at least, yani iwepo at least kuna hiyo dhana ya kwamba hii timu ni ya nyumbani.
Sasa nini shida?
Yani kuna kitu kilikuwa kinakosekana.
Kwani timu ikiwa nyumbani, mfano timu ya Kariakoo, kuna mtu wa Kariakoo pale Yanga?
Mimi binafsi kwanza sina tatizo na Kagera kutokea Misenyi. Mimi sina tatizo, kilomita zaidi ya 65 kutoka mjini. Mimi sina tatizo.
Aha.
Na mimi pia sina tatizo na kutokuwa na mchezaji kutoka Kagera kwa sababu kama wachezaji hawapo Kagera huwezi ukamshika kiboko au ukamshurutisha tu mtu kwamba lazima ukacheze.
Kamchukua tu chooni hivi.
Yes, yani huwezi ukasema sasa wewe kacheze tu hivyo hivyo ili mradi tuwe na mtu wa Kagera. Mimi mtazamo wangu upo tofauti kwa sababu nafikiri cha kwanza Kagera Sugar ilishawahi kuwa na mashabiki ikiwa inatokea huko huko Misenyi na watu walikuwa wanaenda kuisupport kwa ukubwa wake.
Yeah.
Kilichopungua sasa hivi ni watu kwenda uwanjani wakiwa na matarajio makubwa alafu hayatimii kiwanjani. Kuna taarifa ambazo sio rasmi sana. Kuna mtu alishawahi kuniambia viongozi hata kutoa milioni 30 kumpata mchezaji ni kazi.
Kagera.
Wanataka watoe milioni 10, wachezaji wa milioni 15 na vitu vingine vya namna hiyo.
Akaniambia sio swala la wao kuchelewa kulipa, wanalipa on time, lakini nini wanachokilipa kwenye signing fees, kwenye aina ya wachezaji wanao recruit ni changamoto. Ukitazama ubora wa mchezaji mmoja mmoja kwenye timu, Kagera si timu ambayo ina wachezaji wabaya hivyo, lakini si aina ya wachezaji ambao pia wanaweza kukupa kilicho bora mfululizo kwa uwezo huo wa juu sana. Nafikiri mpira umetoka kwenye zile njia za kutafuta wachezaji ambao timu zao zinashuka daraja, wao wanasalia kwenye ligi kuu. Mpira umeshatoka huko. Mpira unahitaji wewe uwe na watu ambao wapo serious na wana focus kwa ajili ya kucheza kwenye ligi. Mimi binafsi hizi sababu nyingine sidhani kama zinaweza kuwa ni kubwa hivyo, hasa hii ya kutokea nje ya mji, kwa sababu kuna umezungumza vizuri sana kuhusiana na timu za Kariakoo, lakini hata ukitoa timu za Kariakoo, ukija baadhi ya timu nyingi tu kwenye ligi zipo, lakini hazina wachezaji wa maeneo husika.
Sawa. Kagera unampa ngapi kesho kwenye mchezo huo?
30%. 30. 30%, Young Africans anampa 70%.
Chisano?
80% kwa 20.
Sawa.
80 kwa nani? Tumempa 80 Kagera, hatuna habari.
Wanataka mpe Kagera.
Sawa.
Huwezi jua.
Lutengano? Eti
70 Yanga.
70. Sawa. UPETE?
75% za Yanga kushinda, 15% za sare, zilizobaki Kagera anaweza kajaribu.
Saa 1 dakika. Aisee, hii mnaionea Kagera. Huwezi jua.
Hapana, hapana, ndio uwezo wake.
Ndo uhalisia.
Huwezi.
Yaani yeye ndo katufanya sisi tuseme hivyo.
Yeah.
Sema kuna kitu hapo Choni alikizungumza sekunde kuhusiana na Choni, mimi nimemuelewa kwenye issue labda ya utamaduni.
Yeah.
Unajua kuna baadhi ya timu huwa zinakuwa na utamaduni. Mfano kama Barca tunawazungumza timu labda wachezaji wasipotoka Catalunya huwa wanaona kama kikosi chao hakijakamilika. Real Madrid wana utamaduni huo, Man United
Atletico Bilbao ndo wanao utamaduni, watu wanaotoka kwenye jimbo lao per se.
sasa inaweza
Alafu mimi nilichokuwa nakizungumzia zaidi ule uhusiano. Unaona mmesema hizi timu za Kariakoo zina uhusiano mkubwa sana na watu wake wa pale.
Hapana.
Kagera hiyo kitu hawana.
Hapana.
Kwa au anazungumzia ile wakishinda nini wanapita pale na nini, au sometime hata mmefungwa mnapita
Hapana nini watu wanakunywa nini, yani kwetu
Nikupe mfano mwepesi.
pale.
wanakuja wanacheza mechi wameondoka.
Lini umeona Simba pale ukienda makao makuu na wakuta watu wa Simba? Ofisi za Simba hizi hapa Kariakoo.
Sawa, saa 1 dakika 58.
Lini?
Afu
Simba wanaishi mjini hapa watu wako. Anyway, sawa.
Lini?
sawa, saa 1 dakika 59 tuko hapa ndani ya Bao la Asubuhi, nikampa kampa tena. Tuandike hapo YouTube. Mimi napita na komenti tatu tu hivi sasa. Majaliwa Shabani anasema anapata vizuri akiwa Mpanda Katavi na wakubali sana uchambuzi wetu. Sawa, Hamis Saidi anasema na unajiungaje, tutakuja kukujulisha. Charles Fadis anasema Tabora wasubiri tu moto sasa hivi hatucheki na mtu. Nusuk Muhammad anasema anapata vizuri uchambuzi makini na viwango. Nusuk Muhammad, Roxit Mwanza. Jessica Tibaijuka anasema mmeamkaje wanafamilia wa Bao la Asubuhi, asanteni sana kwa uchambuzi wenu mzuri, nyote mmependeza, hakika mmemaliza mwezi kibabe. Shukran sana na wewe, tunamaliza na wewe mwezi kibabe kwa kukupa boda boda hapa ndani ya Bao la Asubuhi. Cha kufanya shiriki na sisi hapa, jiunge wa kwenda kwenye menyu yako malipo, kalipe bili, weka namba ya kampuni ambayo ni 553111, kumbukumbu namba ni 333 ama neno bongo. Ukimaliza kiasi ni shilingi 1000 tu, weka namba ya siri kuthibitisha muamala. Bao la Asubuhi, hii ni dunia mpya yenye bata na raha.